Naam, karibu mtazamaji wa Mwanahabari Digital katika kipindi cha uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Na leo nina gazeti la Mwanahabari na gazeti la Wamachinga. Tukianza na gazeti la Mwanahabari ukurasa wake wa mbele, Mpango aagiza mamlaka za maji kuongeza weledi, asema Rais Dr. Samia anataka wananchi wapate maji safi na salama, azindua ujenzi wa mradi wa maji Tinde Shulei. Waziri Mkuu Majaliwa afanya mazungumzo na spika wa bunge la India kwa niaba ya Rais Samia. Na habari nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, biashara ya carbon kuifungua Tanzania. Wanahabari, wabunge tangulizeni maslahi ya taifa ili kuleta tija majimboni. Na habari nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, bado utata watanda KKT Kijitonyama waamini moto. Na tuje katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Wamachinga, habari kubwa kabisa inasema Rais Samia atoa suluhu ya mfumuko wa bei ya vyakula. Serikali kuanzisha miradi kwa ajili ya vijana ili kuimarisha ukuaji wa shoroba za kilimo. Kuongeza bajeti ya kilimo mara nne kulinganisha na iliyopita. Dr. Mpango, tunzeni rasilimali za maji. Akti, mfumo ugawaji wa mbolea uchunguzwe, wakulima hawapati kwa wakati. Na habari nyingine katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, sekta ya ujenzi yaagiza kusimamia vyema taasisi katika ujenzi. Majaliwa ateta na spika wa bunge la India kwa niaba ya Rais Dr. Samia. Na hizo ni habari katika kurasa za mbele. Tuje katika kurasa za nyuma za magazeti, tukianza na gazeti la Mwanahabari. Simba Sports Club yamshusha chuma kingine, yaleta kocha msaidizi, wadau maswali kwa Mgunda. Kene Msonda aichimba mkwala mzito Simba. Pigo kijana Singida Big Star afariki dunia. Na tuje katika kurasa nyuma wa gazeti la Wamachinga, Simba yashusha kocha msaidizi kutoka Tunisia. Rashford sasa awaita mezani Man United juu ya mkataba mpya. Mchezaji wa Singida Big Star afariki dunia mazoezini. Na magazeti yote hayo yanapatikana kwa shilingi 1000. Usisahau kulike, kucomment katika YouTube channel yetu, pia kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter @MwanahabariDigital.